By the way, game imeamka kinoma noma, tukimwona bwana Simba na Alikiba walikuwa wanavutana vutana mitandaoni, ndo mambo tunayotaka. Muziki unakuwa umebaki katika piki yake
Mimi sijaona akivutana.
kabisa, yale majina kuwepo, maana bwana mfalme nini
Sijaona. Quavo mimi Quavo nayemjua ni msanii wa Marekani. Tanzania hatuna Quavo.
kabisa.
Mimi sijaona.
Sawa. Usiku wa kuanzia juzi, jana, leo, nikianza kwenye story ambayo alianza Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba Alikiba kuna vitu kama vifanyi sawa katika lebo yake, anataka afanye branding na nini. Alikiba naye akaja akamjibu Twitter, lakini pia bwana Platnumz naye akajibu kupitia Insta story yake. Natumai umeyaona haya.
Mimi tangu nimeanza kufuatilia mitandao tangu hii mwezi umeingia sijaona sehemu ambayo Diamond kamtaja Alikiba kokote pale. Umeona, mimi nachoona naona Diamond ana promote Enjoy, ana promote Shoe My Baby. My Baby iko namba 1 Nigeria, unajua hilo eh?
Yeah, sure.
Shoe ina trend kila sehemu kote kote. Sijaona sehemu ambayo Diamond kamtaja Alikiba. Hata sijaona na pia Alikiba alikomtaja Diamond. Labda unionyeshe kwa kwenye simu yako.
Tunaona anaita mfalme.
Mfalme. Wafalme wako wengi ndugu yangu. Wafalme wako wengi. Kuna mfalme Jozi, wafalme wako wengi. Mimi sijaona sehemu alipomtaja. Labda kama kuna sehemu umeona nionyeshe, nitaweza nikaongea, ila sijaona.
Kwa hiyo nataka kuniambia Diamond aliyemzidi kwa kupitia listeners, subscribers, nani wote ni nani atakuwa amemkusudia hapo?
Wewe nitajie kuna msanii hata mmoja anayemfikia Diamond kwa subscribers, listeners, kila kitu yupo?
Tanzania uongo.
Sio Tanzania, Kenya. Kwa kaongelea wasanii wote Afrika ambao kawazidi. Hadi Burna Boy kamzidi YouTube kwa views. Kwa ni wote.
Jina ametaja mpaka jina Amina Kenya, sio jambo dogo.
Amina. Mimi mamangu mdogo anaitwa Amina.
Ndio alomkusudia Diamond huyo.
Siwezi kusema, lakini mimi sijaona. Ukiniambia kamtaja, mimi ndo maana nakwambia nionyeshe, sababu Alikiba tunamjua ni Alikiba. Sijaona sehemu ambapo katajwa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Diamond kamtaja Alikiba kidogo unanipa ukakasi. Mimi muda wote naona ni Diamond anapost challenge. Unarudia unajua kwamba My Baby iko namba 1 Nigeria.
Yeah, sure umeni.
Zungumze, wajua wapopo walivyokuwa wagumu. Mtajie msanii wa nje au msanii mwingine aliyeshika namba 1 Nigeria. Sasa kwa nini wewe usianze kuniuliza oa mwana ngoma yenu iko namba 1 Nigeria vipi? Sababu mimi sijaona sehemu Diamond kamtaja Alikiba. Sijaona sehemu ambapo Alikiba kamtaja Diamond. Kwa hiyo ukiniambia vitu vingine unakuwa unanivuruga. Kwa tuongelee kwanza. Mko namba 1 Nigeria, show inafanya vizuri, nini show ya Uganda umeiona? Kali sio kali.
Noma.
Noma, Canada kulikuwaje? Vingine mimi sijaona. Ingekuwa nimeona kamtaja sana ningeongea, lakini sijaona jina lake. Sababu ukiniambia Amina, Amina wako wengi. Hata Mario ana nyimbo inaitwa Mama Amina. Sasa vitu ni vingi.
Vipi kuhusu watu kucomment kuhusu ile show ambayo Diamond alikuwa hajajaza watu?
Show gani? Sababu Diamond mpaka sasa hivi hajapost show yoyote. Hata jana Wizkid mida saa 12 show yake ulikuwa hamna watu uwanjani, lakini baadaye saa 4 uwanja wote ulijaa. Unajua vipi? Huyo mtu karekodi watu hawajajaa. Kwa sababu hata sasa hivi kwa stukizi zombi muda huu bado hapajajaa vizuri. Wasanii wakiingia patafurika. So ni kitu cha kawaida. Ukiona Diamond akiposti show ndo mta comment. So far hajaposti show bado.
Okay, kuna tabia pia watu kama wanataka kumshusha Diamond licha ya kuangalia mazuri anayofanya, waangalie kile wanachokifanya. Unazungumziaje wewe wa Tanzania kuangalia dogo moja tu ambao amelifanya Diamond, labda amekosea au ameteleza, unazungumziaje hilo pia?
Siku zote ukiwa mkubwa, ukiwa na mafanikio lazima watu watakuponda, hata wewe mwenyewe. Ukija kuwa presenter namba 1 nchini lazima watu wengi watakuponda. Ni vitu vya kawaida hivyo kwenye maisha. Yaani hata katika ngazi ya kifamilia, ukifanikiwa lazima watu kama hao. Na ukiona watu wakuongelee vibaya, unajua una kitu unakosea. Ukishakuwa unapatia vitu vingi, lazima utasemwa. Umeona? Hata rais mwenyewe anaongoza nchi lakini watu wanamtukana. So ni kitu cha kawaida hicho. Ni changamoto za kawaida na watu wanapokusema na unapozidi kuonyesha juhudi. Hamna mtu yote mwenye mafanikio ambaye hajasemwa. Hata mtume kakataliwa, hata Yesu mwenyewe kakataliwa. Sasa mbuse binadamu wa kawaida.
Okay. Leo ni siku ya Zombie, though tumeona kwenye DM zake na pia posti zake tumeona anapost sana Swahili ambayo ipo kwenye kundi la Las Madas kule Marekani. Though na pia kuna rumors ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya ngoma na Swahili wa Las Madas. Vipi? Kuna ngoma yote ambayo inakuja hivi karibuni na Diamond pamoja na Swahili?
Definitely lazima ije kwa sababu wote ni wasanii na ishakuonekana anali interest kwamba Swahili atakufanya nyimbo na Simba. Kwa kila kitu kitakuja. Kuna nyimbo nyingi sana hazijatoka. Tulisema ngoma mfululu tuna trend Julai mpaka Januari.
Na tunamaanisha sasa hivi namba tumempa nani? Bizuchu, umeona eh? Na sio bongo tu, wapi hadi wapi? Hadi wapi? Jana Zuchu alikuwa namba 1 Kenya, hujaona? Kwa ni ngoma mfululu, tushindane kwa ngoma, ngoma mfululu mpaka Januari. Ikifika Novemba tunaweza tukajua kama tunaweza kuongeza mpaka Julai 2024 ama vipi.
Kupitia digital platforms, by the way, WCB ni moja kati ya labels ambazo wanafanya vizuri sana. Sasa hili swala kwamba copy and paste, una kitu gani cha kuzungumzia hapo?
Kopi na kupesti kitu gani?
Sana sana hii ngoma Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz wanaileta na ngoma ya Spyro kutoka Nigeria.
Kawaida watu kufananisha vitu vizuri. Kama mtu umekopi kitu cha mtu lazima kitashushwa. Wewe uliona Spyro akasema kamkopi. Sasa watu wa kawaida tu, mwenyewe hilo t-shirt lako umemkopi udada. Wewe uoni kama masweta anafanana rangi?
Amenikopi huyu.
Au uoni si prover na ili prover? Yote si kijani. Umemkopi?
Ila hizi nguo kule ngoma.
Ndo yale yale tu. Kwani mashairi yanafanana? Biti hazifanani. Kii inaweza zikawa ziko sawa. Wewe umemwona msanii, unajua mtu ukisema mtu anakopi ni mwenye wimbo anatoka hadharani kwamba fulani umeniibia nyimbo yangu, lakini sio wewe mwanahabari kufananisha. Umeona?
Okay, sawa sawa sawa.
Yeah.
Hapo hapo kwenye ngoma ambayo imetoka sasa hivi kidogo haiko sawa ya Nay Mitego, msanii wa Nay Mitego alizungumza, kuna mstari akasema media za Bongo sasa hivi hazisupport mapresenter wapya. Vipi kuhusu Wasafi Media? Hii inawagusa au ikoje?
Wasafi Media kauli mbiu inasema hii ni yetu sote. Kwa kila mtu anacheza. Sasa kujua kama wewe unachezwa kaa asubuhi mpaka usiku utasikiza nyimbo yako. Umeona? Yeah, hii ni yetu sote, nacheza ngoma za wasanii wote unawajua wewe.
Yeye aliongelea swala la media kusupport presenters wapya na and so and so. Alisema media sasa hivi zimedumaa, hazi support mapresenter wapya. Yeye anaichukuliaje hiyo kitu?
Wewe ulikuwa unamjua Mo Tanzania? Umemjulia wapi? Mchaga OG, this is Alia, mtu imara, Kali Calypso. Sasa nikujibu nini tena?
Na pia toka mwaka 2018 Diamond Platnumz hajatoa album, though ametoa EP tu, akiwa anatoa sana single mara kwa mara. Wewe unafikiri Diamond Platnumz anakwama wapi kutokutoa album?
Swala sio kukwama, ni kujipanga tu. Wewe unachagua silaha za kutoa. Kama single tu hivi tuna trend miezi miwili, album itakuwaje? Tunajipanga, tuna lebo, kuna wasanii wengi. Kwa hiyo huwezi ukawa unatoa album kila muda. Kuna muda unampush msanii huyu, msanii huyu, msanii huyu. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake, ndio maana mwaka jana tukaachia EP. So album itakuja, ya nyimbo ziko nyingi. Album itakuja, sio kukwama, ni maamuzi tu.
Okay, shukrani.
Labda mpinzani wa Diamond ni nani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mpinzani wa Diamond ni nani kwa muziki wa Bongo Flava? Wewe unahisi ni nani? Mimi sijui.
Maana
Sababu sisi tunaangalia kimataifa zaidi.
inasemekana kwamba mpinzani wa Diamond ni Harmonize. Kwako wewe unaionaje kitu chani?
Ukiniambia ni Harmonize utakosea, kwa sababu Harmonize ni msanii wetu, tumemlea wenyewe kila kitu. Hawezi kuwa mpinzani wetu. Wewe mpinzani wako anaweza akawa mtoto wako. Nikuulize swali, mtoto wako anaweza kuwa mpinzani wako? Umemfundisha namna ya kuvaa, namna ya kuoga, namna ya kutembea, namna ya kuongea, atakuwa mpinzani wako?
Kwamba mwalimu kapinduliwa sasa.
Hamna mwalimu anayepindulia duniani. Yule ni kijana wetu, tumemfundisha sisi, tumemtoa sisi, hawezi kumtenganisha Harmonize na Wasafi. Kwa anavyofanikiwa sisi tunapata kama pride, kwa sababu bila Wasafi msingemjua Harmonize. Hawezi kuwa mpinzani wetu hata siku moja. Yeah.
Na kwenye kumalizia hapo, kipi sahihi kwamba the way Diamond Platnumz na Alikiba walikuwa wanajibizana mitandaoni, kuna wasanii hawana nafasi kama Harmonize pia?
Narudi kwambia mimi sijaona wasanii hao wawili wakijibizana, sababu ukiniambia wamejibizana nipe proof. Sijaona sehemu Diamond kamtaja Alikiba, sijaona sehemu Alikiba kamtaja Diamond.
Yaani ila wao wakiwa tu
Na wala hata sijawahi kuona wakijibizana, sijawahi kuona hata wakionana. Kwa hiyo ukiniambia wanajibizana ni uongo.
mtandaoni huko.
Mtandaoni mimi sijaona. Post ya mwisho Diamond kaposti shoe.
Lakini ikiwa kazi tu kazi, kuna wasanii wengine hawapati nafasi wale.
Akazi tu kazi, sababu mziki hamna anayemzuia mwenzake. Yaani mziki ni mashabiki ndio wanaamua. Oh, ukitoa ngoma kali watu wanasikiliza. Hamna mtu anayewafuata watu wanaziba masikio, hamna kusikiliza nyimbo. Kuna mtu alishakufanyia hivyo? Nyimbo imetoka moja imeziba masikio. Kila watu wanaamua. Kwa kila mtu apambane studio atengeneze ngoma kali, maamuzi ndo anatokea kama hapa, kama hapa leo wasanii wote sio watakuwepo. Cheki vibe hapo, watu watabona nyimbo gani ndio utajua. Kwa mashabiki ndo wanaamua. Kuna wasanii wengi watu walikuwa hawajui, wamekuja wameiti. Hawana lebo kubwa, hawana nini. So hamna mtu anayezuia muziki wa mtu hata siku moja, kwa sababu wasikilizaji ni mashabiki na shabiki hazuiliwi na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi plani ya Platnumz kusaidia wasanii upcoming new generation?
Yeah, wapo na nadhani katika Insta story alisema na moja katika plani ya mwaka huu ni kuachia msanii mpya. So watu waendelee kusubiria, wataona.
Sawa, kauli ambayo imeshangaza mashabiki, Diamond anasema kwamba amapiano zake ndo zinaenda viral kuliko mapiano za wasanii wengine. Hii imekaaje kwako?
Of course. Fact sisi tunaongea au Au nataka nikujibu vipi?
Amapiano ipi ambayo Diamond imeenda viral kuliko mapiano za wengine?
Naweza kukupa mfano hata wa Shuu. Shuu imeshika charts nchi nyingi kuliko mapiano yote hapa Tanzania. Shuu imefika mpaka namba 7 Nigeria, watu hawajaona. Sema tatizo media nyingi wanaongelea vitu visivyokuwa vya msingi. Na hapa bado inaendelea kutrend. Kuna dance challenge ambazo zina views zaidi ya milioni 10 Instagram peke yake. Sema hatuzipublish sababu mafanikio ni mengi, tunaweka kazi.
Lakini huoni kwamba Diamond dharau zake ambao ziko mapiano?
Dharau ni nini? Dharau ni kujisifia. Wewe kwa mfano ukisema mimi leo nimevaa vizuri kuliko mtu yeyote, umemdharau mtu. Unajiproud wewe mwenyewe. Umefanya kazi nzuri na matokeo ni mazuri, unajibu umemtaja mtu. Kwa mfano mimi nakwambia wewe katika presenter yote leo mmepoa, hawa ni mwadharau. Eh? Eti wewe umepoa leo, hawa ni mwadharau. Ama piano yangu ndo ngoma kali kuliko bongo yoyote. Kwa hiyo anaibisha eke ya kwake, eke data. Data zile zinaongea.
Noma sana.
Nakubali. Au sio? Sema nini? Usisahau kusikiliza My Baby na Hani ya Zuchu, hatari iko namba 1 Kenya, kesho itakuwa Uganda inshallah.
Sema ile yani kama utani one day atajamaliza siku trend.
Hatukurupuki, tunafanya kazi. Kitoa kama unaweza kusema wao wamefanya kitu gani, afu kesho ukiangalia unaona tuko namba 1. Hatari sana. Kuna lingine? Tumemaliza eh?
Mitego na lalamika ngoma yake haijakaa trending kwa sababu ya
Ah, mimi sijui. Kwani kuna mtu kashika ubao pale anaweka? Eh?
tukwambie sasa hapo.
Ah, sijasikiza nyimbo yake na simfuatilii kwa bahati mbaya, kwa siwezi kujua. Mimi niko busy sana na nyimbo za Wasafi kwa sababu ndo nyimbo ambazo nazifanyia kazi. Kwa sinaga muda sana kusikiza nyimbo za wasanii wengine, na focus na nyimbo zetu kuhakikisha zinafanya vizuri. Siku zote ili ufanikiwe utakao focus na kazi yako, sio na kazi za watu wengine, maana zitakupoteza kwenye reli. So kama yeye ametoa kazi nzuri apambane yeye mwenyewe kivyake. Umeona? Ndio maana tunasemaga sisi tukifanyaga kweli hakuna anaweza kukaa juu yetu, kwa sababu tuko serious, tunajua hatufanyi tu ili mradi tunafanya kazi kuhakikisha vitu vinafika kwa wakati. Kama nilivyosema mwanzo, kuna mtu ashaye kuwaziba masikio, msisikilize nyimbo hii. Tushaye kutangaza kwamba msisikilize nyimbo za wasanii wengine. Kwa nini watu wanasikiliza ngoma? Ngoma? Nakubali sana. Pamoja.
Bongo Trendy TV.